Nimeombwa na watu wengi sana kuzungumzia skendo inayoendelea sasa hivi katika ulimwengu wa fashion inahusisha brand ya Balenciaga ambayo ipo katika kitimoto kutokana na picha zake za hivi karibuni pamoja na tangazo lake la hivi karibuni. Vitu viwili vikubwa vimesababisha Balenciaga ingie katika kashfa kubwa sana duniani kwa ujumla. Ishu yenyewe iko hivi: katika kutangaza collection yake ya Spring pamoja na Summer 2023, kuna picha ambazo wamezitumia ambazo zinaonyesha watoto katika sehemu ya kampeni hiyo. Na katika hizo picha hawa watoto wanaonekana wakiwa wameshikilia teddy bears. Hii midoli ya teddy bears. Utata unakuja kutokana na hizo teddy bear zilivyovaa. Hiyo midoli imevalishwa vitu vinavyoitwa BDSM fetish wear. Kirefu cha BDSM ni kirefu kidogo, lakini ni mchanganyiko wa maneno ya bondage and discipline, domination and submission, sadism and masochism. Haya ni maneno yanayotumika katika masuala ya ngono, zaidi katika filamu za mambo hayo, ambapo huwa kuna vitu fulani vinatumika katika kitendo hicho, minyororo, watu wanafungwa vitu fulani, wana uma vitu fulani mdomoni, mtu kafungwa kamba anafanya hivi. Sasa hizo ndo zinaitwa BDSM. Sasa hizi hapo ndo zinaonekana katika hizi teddy bears. Sasa unaona tafsiri ya hicho ambacho kimezalishwa na teddy bears hao. Yaani mtoto mdogo wa miaka 4 3 kavalishwa hiyo teddy bear, anawakilisha hivi vitu ambavyo vinahusisha masuala ya pornography. Hiyo ndo sababu kwa nini Balenciaga ipo katika maji ya moto. Yaani kwa mfano tuseme picha ya mtoto, labda unatangaza kitu fulani, halafu mtoto anakuwa ameshika kitu ambacho kimeshika labda ama kimevalishwa labda bangi au pombe au kitu fulani ambacho hakiruhusiwi kwa watoto wadogo. Sasa hiki ndicho kitu ambacho kimetokea katika hizi picha za hawa watoto. Lakini kuna zingine, kuna picha za masuala ya kichawi na nini nini. Yaani Balenciaga hapo alienda kiwenda wazimu kabisa. Ni kama vile alikuwa hawafikirii vizuri na nini. Ndio maana wao wenyewe wamekubali makosa na kuomba radhi. Sasa hivi ukienda kwenye Instagram, picha pekee ambayo ipo ni ya hii ambayo wanaomba radhi. Wanasema kwamba tungependa kuzungumzia utata huu unaozunguka katika kampeni yetu ya hivi karibuni. Tunakemea kwa nguvu unyanyasaji wa watoto, child abuse. Haikuwa nia yetu kuweka katika masimulizi yetu. Na wanaeleza vile vile kuhusiana na kwamba hizi kampeni mbili za Balenciaga ambazo zipo in question, wao kama Balenciaga wanachukua uwajibikaji kamili, yani we take full responsibility, kwamba ni wao wamezingua. Kwa hiyo wamekubali kwamba hawakufikiria vizuri hiki kitu ambacho wamekifanya. Na hapa anasema this was a wrong choice by Balenciaga, combining to a failure in assessing and validating images, kwamba huu ulikuwa ni uchaguzi usiofaa wa Balenciaga, ukijumlisha vile vile na kufeli kwetu kutathmini na kuzipitisha picha hizi. Na wanasema kwamba the responsibility for this lies with Balenciaga alone. Sasa hawa maneno yanahusiana na zile picha ambazo za hawa watoto ambao wamebeba hizi teddy bears ama hii midoli iliyovaa hivi vifaa vinavyoitwa BDSM ambavyo vinatumika katika masuala ya ngono na tena masuala ya zile video za masuala hayo ambazo wajua kwamba ni video chafu. Lakini sasa hiyo ni moja. Nyingine ni kuhusiana na tangazo tofauti, na hizi ni picha ambazo zimepigwa na mpiga picha mwingine. Zile za wale watoto zimepigwa na mpiga picha anaitwa Gabriel Galimberti. Tatizo ambalo limetokea katika picha hizi ni kwamba ile product ya Balenciaga imewekwa katika documents ambazo zinaonekana ambazo ni halisi za kesi ya mwaka 2008 ambayo ni ya serikali ya Marekani versus Williams, ambazo zilikuwa ni za uamuzi ama hukumu ya mahakama kuu ya Marekani kuhusiana na masuala ya child pornography, ambapo mahakama iliamua kwamba hairuhusiwi ama illegal and not protected by freedom of speech the promotion of child pornography, kwamba ilithibitishwa kwamba ni kosa na hailindwi na uhuru wa kujieleza kupromote Child pornography. Mtu anaposema child pornography ni kwamba watoto wadogo unapowa expose ama unapowaweka katika masuala ya pornography. Ndio hii kesi iliamliwa mwaka 2008. Katika hizi products za Balenciaga, katika ile muonekano wa ofisi, zile nyaraka zile za uamuzi wa kesi hii hapa zinaonekana katika background. Sasa unaona jinsi ambavyo wamejichanganya hapa. Seti hii ya ofisi imeandaliwa na mtu anaitwa Nicolas Desjardins ambaye ndo amedesign hiyo set design. Na sasa Balenciaga imeamua kufungua kesi ya madai ya dola milioni 25 dhidi ya kampuni inayoitwa North 6 pamoja na designer wa ile set ya ambayo ndio ziliwekwa zile nyaraka za maamuzi ya mahakama kuu kuhusiana na kesi ya child pornography ambayo iliandaliwa na Nicolas Desjardins. Kwa hiyo wameangushia jumba bovu makampuni haya. Lakini mwisho hapa wao katika kile ambacho wamekieleza wanasema kwamba wakati uchunguzi unaendelea ndani kwa ndani, wanasema kwamba tunapitia namna ambavyo wanafanya kazi kama kampuni, collective ways of working, kubadilisha namna nzima ya kufanya kazi. Lakini vile vile wanasema wanaongeza nguvu katika namna ambavyo michakato ya ubunifu inavyofanyika, lakini pia katika kupitisha mambo, validation, kwamba hii hapa inafaa ama hii hapa haifai. Lakini kingine wanasema kwamba wanajenga nguvu zaidi kwa kushirikiana na makampuni mbalimbali ambayo yanahusiana na ulinzi wa watoto katika kuhakikisha kwamba vile vile na wao wanaondoa unyanyasaji wa watoto pamoja na unyonyaji kwao. Backlash kubwa zaidi vile vile imetokana na kile ambacho Kim Kardashian amekisema, sababu yeye ni mtu ambaye ana ushawishi na anafanya nao kazi. Ameandika hivi kupitia Twitter, hii ilikuwa ni tarehe 28, ambapo anasema nimekuwa kimya siku za hivi karibuni, si kwa sababu sijakerwa na kukasirishwa na kampeni za hivi karibuni za Balenciaga, lakini kwa sababu nilitaka kupata fursa ya kuongea na timu na kuelewa mwenyewe kwa nini hiki kitokee. Kama mama watoto wanne, nimetetemeshwa ama nimeshtushwa na picha hizi zinazokera. Usalama wa watoto wetu lazima uwekwe katika mtazamo wa juu zaidi. Majaribio yoyote ya kupunguza usalama au kusababisha unyanyasaji wa watoto wa namna yoyote hauna nafasi yoyote katika jamii yetu. Ninawasifu Balenciaga kwa kuondoa kampeni zote hizi pamoja na kuomba radhi. Katika kuongea nao, naamini kwamba wanaelewa ukali wa jambo hili na wanachukua hatua muhimu kuhakikisha kwamba jambo hili halitotokea tena. Alafu akamalizia kusema, na kwa mustakabali wangu wa kufanya kazi na Balenciaga, bado nina utathmini uhusiano wangu na brandi hii kwa kuangalia utayari wao kukubali kuwajibika kwa kitu ambacho hakukutakiwa kutokea, lakini vile vile matendo ambayo nategemea kuyaona wakiyafanya wao katika kulinda watoto. Kwa hiki ndicho ambacho Kim Kardashian aliandika katika Twitter kuhusiana na issue ya Balenciaga. Lakini Jumatano hii TMZ waliandika taarifa nyingine ambao wanasema kwamba Kim Kardashian alikataa ofa ya kampeni mpya ya Balenciaga. Hii ni kutokana na lile tangazo ambalo lilikuwa na utata liliporushwa. Wanasema kwamba vyanzo vinavyofahamu swala hili vimetuambia kwamba kampuni hiyo ilimpa Kim ofa ya kufanya kampeni ya mwaka 2023 kabla ya lile tangazo lenye BDSM kwenda live. Vimetuambia kwamba matangazo hayo yalipokwenda kwenye umma ama alivyowekwa hadharani, Kim aliamua kuchukua uamuzi wa kukataa ofa hiyo hata kabla ya kutoa hiyo statement ambayo nimeielezea. Vyanzo hivyo vimesema kwamba sio hivyo tu, Kim vile vile alikuwa amepanga kuvaa nguo za Balenciaga katika matukio ambayo yangehudhuria miezi inayokuja, lakini aliamua kuachana na hiyo na akaamua kuwasiliana na designers wengine. Hapo awali Kim Kardashian alishambuliwa vikali Kwa kushindwa kuwasema hivi Balenciaga, na ndio maana katika statement yake amesema kwamba alikuwa kimya katika siku za hivi karibuni wakati akisubiri kuongea na timu. Lakini vyanzo hivyo vinasema kwamba yeye mwenyewe Kim Kardashian hana mkataba wowote na Balenciaga kwa sasa, na vile vile haingizi hela moja kwa moja kutoka katika kampuni hiyo. Kwa hiyo ni kama walikuwa wanamuonea tu Kim. Na hivi karibuni Kanye vile vile naye akasema, watu mimi walinisema sana kipindi kile ambacho nimeongea masuala ya Wayahudi kutokana na ile tweet ambayo aliomba radhi, na shangaa wamekuwa kimya katika kampeni ya Balenciaga, hakuna star yeyote ambaye ameongea. Hii inaonyesha ni kwamba mastaa wengi ni waoga, hawana ujasiri wa kukemea maovu ambayo yanafanywa na hizi brands kubwa, kwa sababu wanaogopa yatawanyima michongo na vitu kama hivyo. Hii kitu imetokea katika kipindi ambacho Balenciaga wao walimfanyia kitu kibaya Kanye, kwa hiyo na wao wako katika wakati mgumu sana, na ndio maana unaona mpaka kwenye page yao ya Instagram wamebakiza statement ya kuomba radhi peke yake na wamemute comments, kwa maana kwamba wanaogopa matusi kutoka kwa watu mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho wamekifanya.